Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema Bunge haliwezi kutoa fedha za matibabu kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lisu aliyepigwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake mjini Dodoma mnamo Septemba mwaka jana, vinginevyo awe na kibali cha hospitali ya Muhimbili kinachomwonyesha rufaa yake, kibali kutoka Wizara ya Afya pamoja na kibali cha Rais kinachomruhusu kutibiwa nje ya nchi. Tupate taarifa ifuatayo.
Ikumbukwe kuwa Tundu Lisu mara baada ya kupigwa risasi alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na baadaye akapelekwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya kwa matibabu zaidi bila ya kupitia hospitali ya taifa Muhimbili. Mnamo mwezi Septemba mwaka jana, mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Tundu Lisu alipigwa risasi zaidi ya 36 nyumbani kwake mjini Dodoma wakati akitoka bungeni na kusababisha majeraha makubwa yaliyompelekea kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma na kupewa rufaa ya matibabu na kwenda nchini Kenya kwa matibabu zaidi. Tangu kipindi hicho mpaka sasa Tundu Lisu bado anapatiwa matibabu ambapo sasa yupo mjini Ubelgiji kwa matibabu zaidi. Tofauti na wabunge wengine, Tundu Lisu hajapewa fedha za matibabu ambapo spika wa bunge Job Ndugai akijibu mwongozo wa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema anasema kuwa ili mbunge apatiwe fedha za matibabu ya nje anatakiwa kuwa na kibali toka hospitali ya taifa Muhimbili kinachoonyesha rufaa yake, kibali toka kwa waziri wa afya pamoja na kibali toka kwa rais ambavyo Tundu Lisu hana.
Wote hao kwa awamu hii wameenda kwa utaratibu huo, wote wana kibali cha Muhimbili, wana kibali cha Wizara ya Afya na wana kibali cha Mheshimiwa Rais. Vinginevyo cheki haiandikwi. Hasa spika, naandikaje cheki kwa jambo hili la Mheshimiwa Tundu Lisu? Ninyi mlichagua private route.
John Heche ni mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, anazungumza juu ya taarifa hiyo iliyotolewa na spika wa bunge.
Lazima tufikie sehemu hili bunge ni muhimili kama ilivyo serikali, kama ilivyo mahakama. Kwenda kuomba kibali serikalini kwa mambo yanayohusu bunge bado ni kuendelea kuwaambia Watanzania kwamba hili bunge haliko huru kwenye mambo yake na kujitendea kazi, kwa sababu sidhani kama mtu anapougua serikalini wanakuja kuomba kibali kwa spika kumsafirisha kwenda nje. Spika ni kiongozi wa muhimili kama alivyo rais, kama alivyo jaji mkuu. Kwa ni mambo ambayo pia yanazidi kutuonesha bunge tulilonalo na aina ya nguvu lizonazo.
Hata hivyo, spika wa bunge Job Ndugai anawashukuru watu wa Ujerumani kwa kumpatia msaada wa matibabu Tundu Lisu.
Utaratibu ni kwa watu wote, hauna exception. Hauna exception. Kwa hiyo tunawashukuru hata hivyo Wajerumani ambao wanamtibu Mheshimiwa Lissu kule Ubelgiji aliko, kwa sababu hilo jambo aliniambia balozi wa Ujerumani yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa msaada huu ambao tunaupata.